Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa katika Kristo, karibuni tutafakari, ikiwa leo ni Jumapili ya pili ya Kwaresma mwaka B wa Kanisa. Na somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 22 aya ya kwanza hadi aya ya pili na aya ya 9a na aya ya 10 hadi aya ya 13 na aya ya 15 hadi aya ya 18. Na somo la pili linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 8 aya ya 31b hadi aya ya 34. Na Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Marko sura ya 9 aya ya 2 hadi aya ya 9. Karibuni tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Marko. Yesu akawatoa Petro na Yakobo na Yohane, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani peke yao. Akageuka sura mbele yao, mavazi yake yakimetameta meupe mno, jinsi asivyoweza dobi duniani kufanya meupe. Wakatokewa na Eliya pamoja na Musa, nao walikuwa wakizungumza na Yesu. Petro akajibu akamwambia Yesu, Rabi, ni vizuri sisi kuwapo hapa, na tufanye vibanda vitatu, kimoja chako wewe, kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Maana hakujua la kunena, kwa kuwa waliingiwa na hofu nyingi. Kisha likatokea wingu likawatia uvuli, sauti ikatoka katika lile wingu, "Huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikilizeni yeye." Mara hiyo walipotazama huku na huku, hawakuona mtu pamoja nao ila Yesu peke yake. Na walipokuwa wakishuka mlimani, aliwakataza wasimweleze mtu walioyaona, hata mwana wa Adamu atakapokuwa amefufuka katika wafu. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Wapendwa katika Kristo, karibuni tutafakari pamoja masomo tuliyosikia siku hii ya leo. Wapendwa sana wana wa Mungu, masomo yetu ya leo yanatuhabarisha na kwa kina yanatupa nafasi ya kutafakari namna Mungu anavyotufunulia Kristo Yesu kama mwanaye mpendwa sana, na kwa namna gani Mungu anatupenda kifani. Somo la kwanza kwa uhakika linatujuza namna Abrahamu alivyotaka kumtoa sadaka mwanaye wa pekee Isaka, lakini sauti ya Mungu ilimzuia. Somo la Injili kinagaubaga linatueleza tukio la kugeuka sura kwa Yesu, ambapo utukufu wa mbinguni unamfunua Kristo na kumng'arisha, na sauti ya utukufu na sauti ya Baba inautangaza umungu wake Kristo. Wapendwa katika Kristo, waziwazi mwinjili Marko anaainisha tukio la kugeuka sura kwa Yesu likiambatana hima na tukio la ufunuo wa utukufu wake. Ni matukio yanayotuandaa na kutumulikia kwa imani fumbo la Pasaka, yaani mateso, kifo na ufufuko wake Yesu Kristo. Hali kadhalika yanatutambuza kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, mwana mpendwa wa Baba, na ndiye utimilifu wa sheria na unabii vilivyowakilishwa na Musa pamoja na Eliya. Sauti ya Mungu inayosema mambo matukufu, "Huyu ndiye mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye," inatujulisha bila ajizi umungu wake Yesu pamoja na utume wake. Sauti ya Mungu inatuasa kuyasikiliza maneno yake Yesu, mafundisho yake Yesu Kristo, kwani maneno yake ni pumzi ya roho, aueni ya moyo, furaha ya maisha yetu. Maneno yake ni lishe hai ya maisha ya kiroho, maisha ya kumfuasa yeye milele yote. Na zaidi ya yote, tumsikilize yeye na tuelewe tunu bora atupatiayo, historia ya wokovu.
Mambo haya si uvumi, bali mambo haya makuu ni matukufu. Ni hakikisho kutoka kwake Baba aliyemtoa mwanaye wa pekee ili sisi tupate kuwa na uzima, yaani uzima wa milele. Neno lake Mungu linatuhimiza kukumbuka ya kuwa Mungu yu upande wetu maradufu. Tunapokutana na ubaya na upinzani wa kiroho, ama tunaposongwa na masaibu na vishawishi, ushindi wetu upo kwake Kristo Yesu. Yesu Kristo anatushindia yote kwa njia yake. Pamoja naye tutashinda yote na ndani yake tutakuwa washindi. Ndugu zangu wapendwa, sauti ya Baba inatuhimiza kumsikiliza mwanaye mpendwa, inatuhimiza kujitegemeza kwake Yesu. Na sauti yake Yesu inatuita, inatufundisha, inatuelekeza na kutuboresha katika kuuendea ufalme wa mbinguni. Wapendwa, leo Mama Kanisa anatualika sote waamini kutafakari safari yetu hii ya kiimani, na anatualika kutazamia mwisho mkamilifu wenye utimilifu wa ahadi zake Mungu kwa njia ya ufufuko wake Yesu Kristo. Neno lake Mungu siku ya leo linatutia moyo juu ya kuwa na tumaini hai katika mpango wa Mungu bila kujali magumu na mateso tunayokutana nayo. Hivyo ndugu zangu, katika kipindi hiki cha Kwaresma, kanisa linatushirikisha kwa njia ya neno la Mungu ujumbe wa matumaini, ujumbe wa kujipiaisha na kusimama imara katika imani na kwa utii, tukikubali kushirikishwa mpango wa ukombozi wa Mungu wetu kwetu sisi tulio wake. Wapendwa, niliyowaletea tafakari hii ni mimi Fratel Corneli Andrea Mbuna wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka katika seminari ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Tumsifu Yesu Kristo.